Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kwanza nashukuru sana kwa kufika kwenu na tumewaiteni leo kama kawaida yetu kwamba tunataka tuzungumzie juu ya bei elekezi inayohusu mbolea aina ya urea, yani mbolea ya kukuzia katika msimu wa mwaka 2019 2020. Kama wote tunavyojua kwamba ili kuhakikisha kwamba tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo inaongezeka na tunakuwa na utoshelevu wa chakula na lishe na ili kuhakikisha kwamba malighafi sahihi zinapatikana na za kutosheleza nchini kwa ajili ya viwanda vyetu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba kilimo kinatoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu na mapato, na pia kuongeza ajira kwa Watanzania, na zaidi ya hapo katika kuhakikisha kilimo ndio inakuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeendelea na jitihada za kuwahamasisha wananchi wa nchi hii ya Tanzania kuhakikisha wanaendelea na matumizi sahihi ya mbolea za aina mbalimbali. Na sote kama tunavyokumbuka kwamba katika mkutano uliofanyika wa wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Abuja, Nigeria, ulipitisha azimio kuwa nchi zihamasishe wananchi, yani wakulima, waweze kuhakikisha wanatumia angalau kilo 50 za virutubishi katika hekta moja. Na hilo lilikuwa ni azimio ambalo tunafikiri kwamba lilitolewa toka mwaka 2006. Sasa ili kufikia hili, Wizara ya Kilimo imeendelea na jitihada hizi kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi tunawaelimisha vya kutosha na tunawapatia kile kinachostahili. Na ili kufikia lengo hili, wizara yetu ilianzisha mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, yani ambao tunaita BPS, na kwa lugha ya wenzetu ni Bulk Procurement System. Lakini pia tulichukua jitihada za kufuta kodi mbalimbali na tozo mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwa wakulima wetu. Lakini zaidi ya hapo, tulianzisha utaratibu wa kusimamia usafirishaji wa mbolea kutoka maeneo mbalimbali, hasa kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda katika mikoa yote Tanzania nzima, na kuweka pia bei elekezi. Sasa tuliweka utaratibu kwamba katika utaratibu huu zipo mbolea nyingi ambazo zinatumika hapa nchini, lakini tukajiwekea utaratibu kwamba mbolea karibu takriban 5 ndio serikali itajihusisha na kuweka bei elekezi. Mbolea hizo ni pamoja na mbolea ya kupandia yani DAP, mbolea ya kukuzia yani urea, mbolea ya NPK, mbolea ya KEN na mbolea ya SA.
Misimu ya Tanzania inatofautiana kati ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hata hivyo, toka tumeanza utekelezaji wa utaratibu huu mwaka 2017, huu sasa ni msimu wa tatu, na bado hatujaweza kuweka bei elekezi katika mbolea zote hizo tano. Mpaka sasa hivi tunaweka bei elekezi kwa mbolea za aina mbili, yani mbolea ya kupandia DAP na mbolea ya kukuzia yani urea. Hizo mbili ndio bado tunaziweka kwenye utaratibu. Zinazobaki zingine, wafanya biashara wetu hapa nchini wanaendelea na utaratibu wa kupanga bei kulingana na soko lilivyo, kulingana na mahitaji ya soko yanavyoendelea. Sasa basi, kwa mujibu wa kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza U cha sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na kanuni ya 56 ya kanuni za mbolea za mwaka 2011 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2017, yani the Fertilizer Amendment Regulations of 2017, mbolea aina zote zinatakiwa kuuzwa kwa bei zilizopangwa. Nasisitiza, mbolea zote zinatakiwa kuuzwa kwa bei zilizopangwa na serikali, hasa hizi ambazo tunaziingiza kwa mfumo wa bulk procurement au mfumo wa ununuzi wa pamoja.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeweka hivyo, na ni lazima kila mmoja wetu na kila mtu yeyote anayefanya biashara ya pembejeo hasa mbolea azingatie hizi taratibu. Sasa basi, huwa tunatangaza zabuni, tunatangaza makampuni mbalimbali yanajitokeza, yanaomba nafasi ya kwenda kununua hizo mbolea kwa pamoja. Na mfumo huu kwa kweli toka tumeuanzisha umekuwa na tija kubwa. Kwa nini umekuwa na tija kubwa? Kwa sababu tumeona sasa mbolea zimekuwa zinashuka angalau kidogo, zimepungua, lakini pia gharama mbalimbali ambazo zinatokana na uagizaji huo zimeweza kupungua. Kwa sababu sasa ukiagiza kwa pamoja ukasafirisha kwa pamoja, bei inapungua. Hiyo imetusaidia, na hii tunafikiri kwamba imekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mbolea nchi nzima karibu zote ambazo tunaziagiza kwa pamoja zimeweza kupungua bei kwa asilimia kati ya 6 mpaka asilimia 17 kulingana na umbali ambao upo, yani kulingana na mkoa ambako mbolea inakwenda. Lakini hali hii imekuwa kidogo inakuwa ni nzuri, na mbolea ambazo zimekuwa zinapatikana sasa hivi bei yake kwa Tanzania imekuwa iko chini ukilinganisha na bei ya dunia ambayo inatolewa na lile shirika la dunia la ufuatiliaji wa mbolea ambayo linajulikana kama Agusa GmbH, ambao hao ndio huwa wanaonyesha bei za dunia zikoje. Hali hii imefanya sasa sisi tuone kwamba huu mfumo kweli una manufaa. Lakini pia huwa tuna monitor zile gharama za usambazaji. Mtakumbuka kwamba gharama ya kusafirisha mfuko mmoja wa kilo 50 kabla ya mfumo huu haujaanza ilikuwa inakwenda karibu takribani shilingi 23,000, lakini sasa zimepungua mpaka hadi shilingi 3,500. Kwa hiyo kidogo ina manufaa. Lakini tumekuja pia na mifuko mingine ya kilo 25, kilo 10, kilo 5 ili kuwarahisishia wale wanunuzi waweze kuhakikisha kwamba angalau sasa wananunua kulingana na kile wanachohitaji, kwa sababu kama mtu anahitaji labda kilo 5 hana sababu ya kwenda kununua mfuko wa kilo 50. Sasa mjengeko wa bei ukoje katika utaratibu huu? Mjengeko wa bei ambao tumekubaliana ni kwamba ikumbuke kuwa zaidi ya asilimia karibu 90 ya mbolea zinazotumika hapa nchini zote zinatoka nchi za nje. Tuna kiwanda kimoja hapa nchini mpaka sasa hivi ambacho kinazalisha mbolea, kiwanda cha Minjingu ambacho kiko kule mkoa wa Manyara kinazalisha mbolea, lakini asilimia 90 ya mbolea zote tunaziagiza nje. Na hapa ndio maana hata serikali imeweka utaratibu kwamba sasa hivi tunahamasisha wadau mbalimbali waje kuwekeza katika ujenzi wa viwanda ili tuweze kuzalisha sasa mbolea hapa nchini. Hii itatusaidia sana. Hivyo katika kutengeneza mjengeko wa bei, gharama mbalimbali huzingatiwa, hususan bei ya ununuzi katika chanzo, yani ile unakwenda kununua mbolea huko, tunaangalia chanzo chake, bei ni shilingi ngapi, gharama za usafirishaji wa mbolea hadi bandarini hapo ni shilingi ngapi, tunaangalia bima ambayo inalipiwa wakati unasafirisha ule mzigo, lakini tozo mbalimbali zile zinazotozwa na mamlaka za bandari pale bandarini. Kuna tozo zingine tulishaziondoa tulipofuta zile tozo mbalimbali pale kama za mionzi na nini tulifuta, lakini hizo TPA bado wao wanaendelea kuchaji. Kuna taasisi mbalimbali za udhibiti, gharama za vifungashio, kuna kufungasha, kuna usafirishaji hadi kwa muuzaji wa rejareja. Sasa gharama zote hizo tunazizingatia wakati tunapanga bei elekezi. Kwa hiyo bei elekezi tunayosema sasa ni ile bei ambayo inaendana kila mkoa. Kama ni mkoa wa Mwanza tunasema hii ndio bei elekezi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, bei elekezi inategemeana na umbali. Na kwa sababu inategemeana na umbali, kiwango tunachokuwa tumepanga hiyo ni bei ya juu. Maana yake wanunuzi hawatakiwi kuvuka hiyo bei. Wao wana uwezo wa kupanga bei yoyote ili maadamu iwe chini ya ile bei ambayo sisi tunakuwa tumeipanga. Na mtu yoyote atakayefanya tofauti na hilo anakuwa amekiuka zile taratibu zetu za sheria, na huyo tuna haki ya kumnyang'anya leseni na tuna haki ya kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu tumepanga bei elekezi, ndio ukomo wa juu kabisa ambao hutakiwi wewe kuvuka. Hivyo basi, kwa wastani tunasema kwa wastani gharama za kusafirisha mfuko mmoja wa mbolea wa kilo 50 kwa barabara ni shilingi 5,500 kama tutatumia magari.
Lakini kama tutatumia TRC, yani treni, gharama zake maeneo ambayo treni inapita ni shilingi 4,160, na kama tutatumia Tazara itakuwa ni shilingi 4,600 kwa wastani wa kilomita 1,000. Maana yake kwa maneno mengine, mbolea kutoka Dar es Salaam mpaka hadi labda Tunduma ambao haizidi kilomita 1,000, ina maana kwamba bei ya Tazara haitaki kuzidi hiyo. Au ukienda Mpanda au unapeleka Mwanza au Kigoma haitakiwi zidi kama hazizidi kilomita 1,000. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi iliyopo. Sasa mchanganuo wa bei ya mbolea kuuzia urea kwa mwaka huu ukoje? Sote tunajua kwamba katika soko la dunia bei za urea zinaonekana zimepanda sana ukilinganisha na maeneo mengine. Bei zimepanda. Lakini kwa sababu tumetumia utaratibu wa ununuzi wa pamoja, bei yetu imeweza kushuka angalau kwa kiwango kidogo. Na sisi tulipotangaza hii tenda, ushindani unaonyesha kwamba zabuni ilipofunguliwa tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2019 ulionyesha kwamba bei ya mbolea ilikuwa imepungua ya kwetu kwa kutumia utaratibu kwa dola 7 tu kwa tani. Kwa ukilinganisha, yani dola 7 za Kimarekani kwa tani ukilinganisha na bei ya zabuni ya mwaka 2018. Kwa hiyo kidogo kuna kushuka kwa gharama ukilinganisha, lakini kule kwenye soko la dunia utaona zimepanda. Sambamba na punguzo hilo, pia tumefanya mapitio, tumefanya utafiti na kuangalia gharama mbalimbali, hizo nazo tumeweza kuzipunguza ili angalau kuleta unafuu kwa wakulima wetu na wale watumiaji wa mbolea ambao wanakuwa wanahitajika. Kwa hiyo kidogo bado mbolea zimeweza kushuka. Kutokana na ushindani huo, zabuni ya pamoja na utafiti tulioufanya sasa na kukokotoa upya bei ya urea imeonyesha kwamba kwa wastani bei ya mbolea ya urea itauzwa itapungua kutoka shilingi 57,482 hadi wastani wa shilingi 53,997. Kwa hiyo utaona imeshuka ukilinganisha na ile bei iliyokuwepo mwaka jana. Punguzo letu kwa upande wa urea sio kubwa ukilinganisha na DAP ilivyokuwa. Punguzo la hapa ni shilingi 3,485 sawa na 6% kwa mfuko wa kilo 50. Kwa hiyo hivyo ndivyo bei ambavyo imeshuka. Sasa basi, kutokana na hivyo, mfuko wa kilo 50 katika baadhi ya mikoa utakuwa unauzwa kama ifuatavyo.
Misimu ya Tanzania inatofautiana kati ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo sasa hapa ndo pana magodown yote, mbolea ikifika inaingia. Kwa hiyo bei ya mwaka jana ilikuwa ni 48,500. Bei ya mwaka huu kuanzia tarehe 1 juzi, kuanzia tarehe 1 Oktoba ni shilingi 45,280. Kwa hiyo kuna punguzo la shilingi 3,220 kwa hapa Dar es Salaam. Lakini kwa Arusha mwaka jana bei elekezi ilikuwa ni shilingi 57,236. Bei ya mwaka huu itakuwa ni shilingi 53,722 sawa na punguzo la shilingi 3,509. Nikichukua Geita bei elekezi ya urea ilikuwa ni shilingi 60,124. Kwa sasa itakuwa ni shilingi 56,683. Punguzo itakuwa ni 3,440. Tukichukua mkoa kama wa Iringa, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 56,443. Kwa sasa itakuwa kwa upande wa Iringa itakuwa ni 53,934 sawa na punguzo la shilingi 3,509. Tukichukua Manyara, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 58,339, sasa itakuwa ni shilingi 54,830. Nikichukua labda Shinyanga, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 58,996, sasa itakuwa ni 55,903. Lakini mkoa wa Songwe bei elekezi ilikuwa ni shilingi 59,360, sasa itakuwa ni shilingi 55,851. Lakini mkoa kama Rukwa ilikuwa ni shilingi 61,102, sasa itakuwa ni shilingi 58,378.
Punguzo la 2724. Kwa hiyo hizi ni bei kwa ajili ya mfuko ule wa kilo 50. Lakini ukichukua mfuko wa kilo 25, kilo 25 kwa upande wa Dar es Salaam, bei sasa itakuwa ni shilingi 23,640. Arusha imeshuka kutoka shilingi 30,618 mpaka shilingi 27,863. Ukichukua Geita umeshuka kutoka shilingi 32,062 mpaka shilingi 29,342. Iringa umeshuka kutoka shilingi 30,221 mpaka shilingi 27,467. Katavi umeshuka kutoka shilingi 32,655 mpaka shilingi 30,685. Ukiendelea mpaka hadi na mikoa mingine, Songwe umeshuka kutoka shilingi 31,680 mpaka shilingi 28,925 na mikoa mingine kama ilivyo mtaiona kwenye majedwali. Kwa mfuko wa kilo 5, kilo 5 sasa kwa Dar es Salaam itakuwa inauzwa shilingi 5,328. Lakini kwa Arusha utauzwa shilingi 6,173 badala ya shilingi 6,324. Kwa mkoa wa Kigoma utauzwa shilingi 6,484 badala ya 6,635. Na upande wa Shinyanga itakuwa ni 6,390 badala ya 6,500. Songwe itakuwa ni 6,385 badala ya 6,536 na mikoa mingine kama ambavyo itaonekana. Sasa kwa wastani ukifanya mchanganuo vizuri utaona bei elekezi katika maghala ya Dar es Salaam, yani ex warehouse price, itakuwa ni shilingi 45,280 kwa kiasi kisichopungua tani 30,000 zikinunuliwa kwa pamoja. Aidha, bei ya jumla zitakazopatikana kila kituo cha mauzo kwa kiasi cha mbolea kisichopungua tani 10 au zaidi kitanunuliwa kwa pamoja, nayo bei itabaki hivyo. Kwa bei ya rejareja kwa mkulima wa mbolea aina ya urea kwa mikoa ya kanda ya mashariki, kanda ya kati, kusini na kaskazini zitakuwa kati ya shilingi 47,100 mpaka hadi shilingi 55,800. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwamba mikoa ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini na ziwa, bei elekezi kwa mbolea aina ya urea itakuwa kati ya shilingi 52,400 mpaka shilingi 59,700. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu ahakikishe kwamba hizi mbolea sasa ndio zinatumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwamba mfumo huu wa ununuzi wa pamoja unaweza kuwa na manufaa makubwa sana, hasa tukitumia vyama vya ushirika badala ya kutumia makampuni ya kibiashara. Vyama vya ushirika yani AMCOS wanaweza wakajiunga kwa pamoja, wanaweza wakaagiza nao wakashiriki kwenye ununuzi wa pamoja, kwa sababu vyama vya ushirika sio kwa ajili ya kufanya biashara. Maanake ile sehemu ya biashara ile ya faida ambayo inaenda kwa makampuni, wao kama vyama watakuwa hawana hiyo faida, kwa sababu wao ni watu wa huduma. Hivyo basi ina maana wangeshiriki, bei ingekuwa ni nzuri sana kwa upande wa wakulima. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwahamasisha na kuwaomba vyama vyote vya msingi, vyama vikuu vinavyoweza kuagiza mbolea kwa pamoja vifanye hivyo ili kuhakikisha kwamba wanachama wao wanapata mbolea ambayo ni ndogo na ile ambayo itakuwa na tija na wananchi wake wataweza kudumu. Kwa hiyo hilo itatusaidia sana. Kwa hiyo niombe washirikiane na wenzetu kwa pamoja na wenzetu wa TFRA, yani mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kuhakikisha kwamba nao wanashiriki kikamilifu. Sasa basi, wakati sisi kama serikali tumeweka huu utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo tumeziweka, yapo baadhi ya maeneo na baadhi ya makampuni yamekuwa yanakiuka taratibu. Unakuta kwa tumeweka utaratibu kwamba hii mbolea zote zinazoagizwa zinatakiwa kutumika hapa nchini kwanza kabla makampuni hayo hayajaruhusiwa kwenda kuuza nchi za nje. Kwa kipaumbele ni mbolea, upatikanaji wa mbolea hapa nchini. Kwa Kwa hiyo basi makampuni yoyote yahakikishe kwamba yanazingatia hizi taratibu, na yeyote ambaye anataka kwenda kuuza nchi za nje basi afuate zile taratibu za sheria kama zilivyo, ikiwa ni pamoja na kupewa kibali. Akipata kibali hatuna shida, tutawapa, tutawaruhusu waende kuuza. Sababu kuna makampuni mengi yanataka sasa yawe yanaagiza mbolea kwa wingi, zinakaa Dar es Salaam, alafu wanaenda kupeleka kwenye nchi zingine. Utaratibu huo sisi tunaruhusu. Kwa nini tunataka iwe ni kitovu kwamba sisi kama ikionekana kuna upungufu wa mbolea basi tunachukua mara moja tu, inakuwa ni rahisi kupatikana kuliko mpaka tena uanze kuagiza. Kwa hiyo tunaruhusu. Lakini kwenda kupeleka mbolea nje ya nchi au kutorosha, kampuni yoyote itakayopatikana inafanya hivyo, tutaichukulia hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya leseni na kuizuia kutokufanya biashara hapa nchini. Hatutaruhusu kitu cha namna hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna baadhi ya makampuni yamekuwa yanajihusisha na uuzaji wa mbolea zisizokidhi viwango. Kwa lugha nyepesi tunaita mbolea feki. Kampuni yoyote itakayopatikana na tatizo kama hilo, sisi tutawachukulia ni wahujumu uchumi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya makampuni ya namna hiyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wote wazingatie hizi taratibu, wahakikishe mbolea inayoletwa ni ile ambayo imethibitishwa na taasisi zetu na imeonekana inakidhi mahitaji yetu. Tatu, tunapenda katika maeneo mengi ya nchi hii, tumeshafanya utafiti na tumeiangalia ardhi yetu kama ilivyo. Tumeona ni aina gani ya virutubishi vinakosekana katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo utakuta kwamba si mbolea zote zinafiti katika kila eneo. Kutokana na hilo basi, tunaomba wakulima wafuate ushauri wa maafisa ugani, wafuate ushauri wa kitaalamu katika matumizi bora ya mbolea, ili mbolea namna ya kuweka na kuitumia iweze kuwa na tija.
Misimu ya Tanzania inatofautiana kati ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kuna maeneo mengine mtu anaweka, unakuta kuna jua kali, anaenda na mwaga tu mbolea. Sasa ile inafanya kwamba ile mbolea yote ipotee na matokeo yake sasa haileti ufanisi katika uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo wakulima wazingatie taratibu na maelekezo wanaopewa na maafisa ugani. Hivyo basi, ni matumaini ya wizara yangu na serikali kwa ujumla kuwa punguzo hili la bei ya mbolea itawezesha wakulima kutumia mbolea zaidi na hivyo kuongeza uzalishaji na pia kuongeza tija na kuwa na utoshelevu wa chakula na malighafi hapa nchini. Na hivyo tutaweza kufikia sasa kuwa ni nchi ya kipato cha kati na uchumi wetu utaimarika vizuri na kuwa ni nchi ya viwanda. Kama kila kitu kitakwenda vizuri na watu watahamasika, kwa sababu tunajua kabisa sasa hivi viwanda vyetu kwa asilimia karibu 70 vilivyopo nchini ni viwanda vinavyochakata mazao yanayotokana na kilimo kwa kuongeza thamani. Sasa viwanda hivi vikiwa na uhakika wa malighafi vitaweza kufanya vizuri sana, na hivyo tutaweza kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana wetu, tutaweza kuongeza uchumi, tutapata fedha nyingi za kigeni na uchumi wetu utaimarika, na hivyo nchi itaweza kufikia malengo tuliyotarajia. Pia niwakumbushe wataalamu na wadau wa kilimo walioko ndani na nje ya nchi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa kuwaelimisha wakulima, lakini pia kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uwekezaji wa kuwekeza zaidi katika maeneo ya uzalishaji, lakini pia katika uzalishaji wa mbolea. Niwaombe Watanzania wenye uwezo wa kujenga viwanda kwa kushirikiana na makampuni mengine ya nje waje wawekeze kwenye ujenzi wa viwanda. Sisi wakati wote tuko tayari, tunawaunga, na sasa hivi tunatarajia umeme baada ya mradi ule wa Stiegler's Gorge ukikamilika, bei ya umeme itashuka sana. Kwa hiyo wawekeze sasa katika uzalishaji wa mbolea. Tukiweza kufanya hilo, itatufanya sasa gharama zishuke karibu kwa 50%, kwa sababu mbolea asilimia kubwa ni gharama hizi zinazotokana na huu ndani, zinazotokana kutoka bandarini hapo. Kwa hiyo tukiachana na zile tukawa tunazalisha hapa nchini, hali itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba kila mmoja wetu azingatie na atumie hii fursa kwamba nafasi iko namna hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.